Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni gani mtazamaji wetu wa BeaTV? Karibu sana katika channel yako bora sana, channel ambayo inakupa zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Umefika mahala sahihi, umefika sehemu sahihi kabisa pa kupata zile habari ambazo wewe umekuwa ukizitafuta na kuzikosa, lakini hapa ndipo sehemu kabisa bora sana pa kupata hizo updates. Cha msingi usiache kusubscribe, kushare pia na comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujina kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi leo ni kwamba bwana GSM lakini pia na Engineer Saidi wameuchanganya uongozi wa Simba Sport Club. GSM amemchanganya Mohamed Dewji ambaye ni bosi wa klabu ya Simba, lakini Engineer Saidi amewachanganya viongozi wa Simba akiwemo Mangungu, ewe au sio bwana Murtaza Mangungu. Mambo yanazidi kuwa ni mazito mpaka kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club Fadlu Davids ameamua sasa kupeleka barua kwa uongozi wa Simba kuomba kujiuzulu kwa sababu wachezaji ambao wamekuwa akiwatafuta na kuwataka wawasajili Simba wamekuwa wakikwama kwa sababu Young Africans kuweka kigingi kizito kwelikweli na kuwapikwa au kuwapiga bao. Engineer Said lakini pia na GSM wamepania kuhakikisha wanatengeneza kikosi cha Young Africans kinakuwa bora sana, kinakuwa hatari kulikuli kuelekea msimu ujao 2025-26. Young Africans imeweka pingamizi zito kwa klabu ya Simba Sport Club, lakini habari nzuri, habari ya kushangaza ni kwamba klabu ya Young Africans imeanza mazungumzo rasmi sasa ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na kitu ambacho kinawachanganya klabu ya Simba ni kusikia sasa kwamba Mohamed Hussein Zimbwe Junior anataka kujiunga na Young Africans. Hivi sasa Young Africans wapo kwenye mazungumzo ya kina kwelikweli, na mazungumzo yalianza usiku wa kuamkia siku ya Jumapili, yani siku ya Jumamosi kuamkia siku ya Jumapili, ambapo Young Africans walianza mazungumzo kati ya wakala wa Mohamed Hussein na Young Africans kuhakikisha wanamsajili Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuelekea kwenye msimu ujao, kuhakikisha anatoa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Na sasa hivi au hivi sasa kilichobaki ni masuala ya pesa ya usajili, yani signing on fee, lakini pia na mshahara wake kila mwezi utakuwa vipi. Na mazungumzo hivi sasa ni kitu ambacho kilichobaki kwamba wameingia mezani kuhakikisha wanajadili kuhusiana na pesa ya usajili, yani signing on fee, lakini pia na mshahara ambao atakuwa akilipwa kila mwezi. Hiki ndio kitu ambacho kinawachanganya Simba kwa sababu hivi sasa hakuna maongezi au mazungumzo kati ya Mohamed Hussein na klabu ya Simba Sport Club. Lakini pia hivi sasa ni kwamba Mohamed Hussein yuko free kabisa, yani ni free agent na anaruhusiwa kuongea na klabu yoyote ambayo inamhitaji. Young Africans wapo kwenye hatua nzuri sana hivi sasa, ni asilimia 80 kwa 20 Mohamed Hussein kutoka kwenye kikosi cha wananchi Young Africans, na ni moja ya kitu ambacho hivi sasa kinawachanganya mashabiki wanachama wa klabu ya Simba Sport Club kusikia kwamba Mohamed Hussein anataka kujiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia sio Mohamed Hussein tu peke yake ambaye anataka kuondoka kwenye kikosi cha mnyama Simba Sport Club, lakini pia sio Mohamed tu Hussein peke yake ambaye anawachanganya viongozi wa Simba Sport Club. Young Africans inazidi kuivuruga Simba kwa ukaribu, kwa ukubwa kweli kweli. Lakini pia sio Mohamed Hussein, kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba Bara Musa Conte, kama nilivyoripoti hapo awali kwamba tayari ni mchezaji wa Young Africans, lakini mchezaji huyu alikuwa na asilimia 80, zaidi ya asilimia 80 za kujiunga na klabu ya Simba Sport Club. Fadlu Davids alikuwa akizungumza na mchezaji huyo kuanzia mwishoni mwa mwezi wa 4, lakini mambo yalikuwa ni vizuri kabisa, lakini Young Africans wakiongozwa na Engineer Saidi aliamua sasa kuingilia kati na kuamua kuvunja mahusiano yote kati ya Bara Musa Conte na klabu ya Simba Sport Club, lakini pia na kocha Fadlu Davids. Na hicho ndio kitu ambacho hivi sasa kinamchukiza au kinamboa sana kocha Fadlu Davids, kwa sababu kila mchezaji ambaye anamhitaji au anamhitaji kwenye kikosi chake inaonekana kuto kutimiziwa kwa sababu na kuamua kuandika barua kwenda kwenye uongozi wa Simba kwamba anahitaji kuondoka kwenye klabu ya Simba Sport Club. Na mpaka hivi sasa Simba bado hawajasajili wachezaji ambao yeye kocha Fadlu Davids anawahitaji au amekuwa akiwahitaji, bado wanasajili wao kwa wao. Na Bala Musa Conte alikuwa ni mchezaji namba 1 kutoka kwa Fadlu Davids, mchezaji tegemeo kutoka kwa Fadlu Davids, chaguo namba 1 kutoka kwa Fadlu Davids. Lakini Engineer Saidi ameamua kuvunja makubaliano yote, ameamua kuvunja mahusiano yote na CS Sfaxien wameamua sasa kupokea ofa hiyo ambayo Young Africans wameipeleka, lakini mchezaji huyo amekubali kusaini Young Africans, na Young Africans ya Engineer Saidi amemwahidi nyumba nzuri, lakini pia na gari bora sana ambayo atakuwa akiitumia, lakini pia amemhakikishia kupata namba kwenye kikosi cha kwanza, cha Young Africans. Baada ya hapo mawasiliano au mazungumzo kati ya uongozi wa Simba na Bala Musa Conte yamekatika, na Bala Musa Conte hivi sasa ni mchezaji halali wa kikosi cha wananchi Young Africans. Hiyo ni akili kubwa sana ya Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans. Amevunja kila kitu kuhakikisha Simba msimu huu hawafaniki, na kitu ambacho aliweza kuzungumza Engineer Hersi Said siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa aliweza kuzungumza kwamba usajili wa msimu huu utakuwa usajili wa kitofauti kabisa, tofauti na misimu mingine. Utakuwa ni usajili bora sana, utakuwa ni usajili wenye viwango vikubwa, lakini pia kusajili wachezaji ambao wana profile kubwa, wachezaji ambao wana kiwango kikubwa, wachezaji ambao wana quality kubwa uwanjani. Lakini pia Bala Musa Conte ni moja ya mchezaji ambaye ni hatari kweli kweli, mchezaji ambaye alikuwa na windo na takriban vilabu vinne. Simba walikuwa wakipambana kuhitaji saini yake, lakini pia Young Africans, Azam FC kutoka Tanzania, Singida Black Stars, Kaizer Chiefs kutoka South Africa, wote walikuwa wakipambana kuhitaji huduma au saini yake, au sio bwana? Lakini sio hao tu wawili, bali ni kuna mchezaji mwingine ambaye ni kiungo mshambuliaji, mchezaji ambaye amekuwa na profile kubwa kweli kweli katika ligi kuu ya Kameruni, na huyo sio mwingine, tayari Young Africans washawachanganya Simba. Hii inaitwa kwamba mazungumzo unafanya wewe afu usajili anafanya mtu mwingine. Yani Simba anafanya mazungumzo, lakini Young Africans anafanya usajili, yani yeye anatenda kwa vitendo. Simba walikuwa kwenye mazungumzo kwa kina kweli kweli na mchezaji huyu kiungo mshambuliaji kutoka kwenye kikosi mwamba ambaye anaitwa John Bosco Mchindo ambaye anakipiga kunako kikosi cha Coton Sport ambaye anashiriki ligi kuu ya Kameruni, na huyu ndiye mchezaji ambaye mwezi uliopita, mwezi wa 5, alifanikiwa kutoa Ballon d'Or, yani mchezaji bora wa ligi kuu ya Kameruni. Katika ligi kuu ya Kameruni huwa wanawapa zile tuzo zile, yani kama inaitwa Ballon d'Or, yani mchezaji bora katika ligi kuu ya Kameruni, ambaye ni kiungo mshambuliaji ambaye amekuwa na kiungo bora, ambaye amekuwa na profile kubwa. Hiyo ndio tuzo ambayo inaitwa Ballon d'Or, au unaweza kusema mchezaji bora wa ligi kuu ya Kameruni. Amekuwa na profile kubwa. Simba walianza maongezi au mazungumzo kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa 7 kuhakikisha wananasa saini yake, lakini kama Young Africans, kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia ni kwamba Young Africans wameingilia kati dili hilo na wanamhitaji mchezaji huyo aweze kutua kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Hiyo taarifa mpaka hivi sasa haijawa confirmed juu ya John Bosco Mchindo, mwamba ambaye anakipiga kunako kikosi cha Coton Sports. Amekuwa na profile kubwa, amekuwa na kiwango kikubwa. Itakuwa vipi? Kwa sababu Engineer Saidi tayari ameingilia kati. Mambo yatakuwa vipi? Mambo yatakuwa ni bora, yatakuwa vipi? Ni vita vya wawili kati ya Engineer Saidi lakini pia na Mohamed Dewji. Usisahau kusubscribe, kushare pia na comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.